Matokeo ya kura sio lazima yale ya kwenye boksi. Inategemea nani anahesabu na kutangaza.
Na mimi nitumie nafasi hii kusema kwamba Chama cha Mapinduzi kimejipanga kushinda kwa haki. Narudia tena, CCM haihitaji mbeleko. CCM itashinda kwa haki.
Wengine wasubiri, kwani wakisubiri kuna shida? Mwacheni aendelee na mimi nitamsaidia ashinde. Na kwa sababu mimi mjanja wa uchaguzi, nitamfundisha. Kashai oye! Unajua kabe bato. Unajua nyie, sikilizeni. Matokeo ya kura sio lazima yale ya kwenye boksi. Inategemea nani anahesabu na kutangaza. Na kuna mbinu nyingi, kuna halali, kuna nusu halali na kuna haramu. Na zote zinaweza kutumika ili mradi tu ukishamaliza unamwambia Mwenyezi Mungu nisamee pale ndipo. Kwa hiyo wanaotaka kushindana naye wajipange. Mmenielewa eh? Wafanye nini? Na Mwenyezi Mungu atatusaidia. Atatusamehe baada ya kutusaidia.
Na mimi nitumie nafasi hii kusema kwamba Chama cha Mapinduzi kimejipanga kushinda kwa haki. Narudia tena, CCM haihitaji mbeleko. CCM itashinda kwa haki kwa sababu tunayo rekodi nzuri ya kuwaletea wananchi maendeleo. Na katika hili nitumie nafasi hii, nimeona mitandaoni kuna kiongozi mmoja amesema eti kwamba ushindi hautegemei kura zilizopatikana kwenye boksi. Anasema inategemea nani anayetangaza matokeo hayo. Nataka niseme mimi ndio msemaji wa Chama cha Mapinduzi. Nataka niwahakikishie Watanzania kwamba kauli hiyo haikihusu Chama cha Mapinduzi. Kauli hiyo ipokelewe, sio ya Chama cha Mapinduzi. Kauli ya kupokelewa ni hii: CCM inaheshimu demokrasia, inaamini kwamba vyama vyote vitashindana na Chama cha Mapinduzi kitashinda kwa haki. Chama cha Mapinduzi kitaheshimu matokeo yoyote, uamuzi wowote wa wananchi kupitia sanduku la kura, na kwamba aliyeshinda kwa haki ndiyo atakayetangazwa.